Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Karibu sana katika tafakari za kila siku, na leo ni Jumamosi. Umshukuru Mungu na mimi nimshukuru Mungu kwamba jamani tumefika Jumamosi. Tulianza Jumatatu, leo Jumamosi. Tukiwa bado tuna afya, ni jambo la kumshukuru Mungu. Mungu bado ana haja nasi. Mambo mengi Mungu ameyapanga mbeleni ili yatokee, na ndio maana ametuleta mpaka leo, ametufanya tuwepo. Hilo nalo la kumshukuru Mungu. Lakini katika tafakari ya leo ningependa nikwambie mambo mawili kama sio moja. Jambo la kwanza, Yesu Kristo katika kufundisha watu juu ya ufalme wa Mungu, ana nia ya kwamba watu wamfuate Mungu. Ana nia kwamba watu waishi kwa kuzingatia matakwa ya Mungu, kwamba kuzingatia Mungu anataka nini katika maisha yako. Anaufananisha ufalme wa Mungu kama mbegu ya haradali. Kwa nini? Mbegu ya haradali ni mbegu ndogo kuliko zote. Issue sio kwamba mbegu ni ndogo kuliko zote. Issue ni kwamba ni wazo juu ya ufalme wa Mungu, ni wazo ambalo linaeleweka kwa kila mtu, kila mtu duniani. Yaani ndogo sana kwamba sio kubwa, yaani halina mambo mengi kwamba ukitaka kujua juu ya ufalme wa Mungu lazima ujifunze hiki, ujue hiki, ujue hiki, ujue. Ni kumjua Mungu peke yake, na Mungu anaeleweka kwa wote. Lakini pamoja na kwamba ni wazo dogo na inaeleweka kwa wote, hilo wazo lina matunda makubwa sana, kwa sababu lenyewe likikua, mtu akajijenga katika hilo wazo la kumtii Mungu, mtu akajijenga katika hilo wazo la kumheshimu Mungu katika maisha yake, anakuwa ni mtu mwenye nguvu sana katika ulimwengu. Anakuwa na uwezo wa kutenda matendo mema kama aliyotenda Yesu. Anakuwa na uwezo wa kukabiliana na changamoto mbalimbali za maisha kama Yesu alivyokabiliana nazo. Anakuwa mtu wa kuhudumia watu kama Yesu alivyohudumia. Anakuwa mtu wa kuwapenda hata maadui zake kama Yesu alivyowapenda maadui zake. Anakuwa mtu wa kuishi kila sehemu kama Yesu alivyoishi kila sehemu. Na anakuwa mtu ambaye, jamani, haitoshi, maneno hayatoshi. Cha msingi tufanye kuishi kwa kuzingatia ufalme wa Mungu ili haya anayosema yaonekane katika maisha yetu. Hilo ndio jambo la msingi. Lakini zaidi ya hayo tunakuja kuona leo hii Nathani, nabii Nathani anamkemea Daudi kwa kile alichokifanya. Lengo la kumkemea Daudi sio kumfedhehesha kwamba aonekane Daudi mjinga. Lengo la kumkemea ni kwamba anamwambia, jamani, ulifanya kosa kubwa kwa kumuua Uria. Badilika, mrudie Mungu wako, kwa sababu Mungu anakuhitaji wewe. Unajua tunapokosea binadamu, tunapokosea ni kwamba Mungu tunakuwa tumepotea, yani tumemwacha Mungu. Sasa Mungu anataka turudi, na Mungu ili turudi lazima atumie watu mbalimbali ili kuturudisha. Mungu anamtumia Nathani ili kumrudisha Daudi katika mahusiano yake. Unaona? Kwa hiyo na sisi tukikosea tukumbuke kumrudia Mungu. Makosa yapo, kushindwa kupo, kwa sababu wakati mwingine binadamu tunakuwa wadhaifu, udhaifu upo, lakini tunahitaji neema ya Mungu ili kushinda. Kwa hiyo unapokuwa una ishi siku ya leo, kumbuka haya niliyokuambia katika itafakari, na Mungu akubariki. Asante sana. Mungu akubariki, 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 akubariki.